Tayari. Ya, nimekaribia kwenye duka la msanii fulani hivi kutoka Baridi Bendi. Anaitwa Organ. Bodi hapa.
Karibu mwanangu.
Ya, Organ mwenyewe au ni mwingine?
Ah, Organ wewe mwanangu, kama kawaida.
Mwanangu fresh sana mwanangu.
Inakuwaje baba?
Asante sana.
Karibu sana.
Fresh sana.
Karibu mwanangu tu.
Mwanangu, nimekutembelea hapa na mawili matatu ya kuongea na wewe.
Okay, ndio.
Asante sana. Kwanza poleni sana kwa kuondokewa na msanii mwenzenu.
Ah, sisi tunashukuru tumeshapoa kwa sababu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ya, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ya, ndugu Organ, kifo cha rafiki yetu umekipokeaje?
Ah, kifo cha Mbalamwezi kwa kweli kimeniuma sana moyoni na nimejisikia huzuni sana kwa sababu hususan Mbalamwezi ni msanii ambaye tumesota naye sana, amekuja sana Chanika huku, tulikuwa tunafanya kazi pale kwa Dupa Touch One Records. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameaswa sana. Sasa saizi ni wakati ambao alikuwa anatakiwa apate matunda, ila tuwezi kujua kama ni fitna za wanadamu au Mwenyezi Mungu ndo amempenda, ndio hivyo.
Ni kweli.
Yeah.
Lakini tumeona wasanii wakichukulia mazoea sehemu ya msiba kama hivi. Tumeona juzi kuna kitu kimetokea, imekuwa kama tafrani kwa watu. Tulivyoona pale Alikiba alipomuona Harmonize ameingia pale pamoja na Fid Q, wakaamka wakaondoka. Unafikiri hili jambo lile ulichukuliaje kama wewe kama msanii mwenzao? Ili picha imekujaje kwa watazamaji na mashabiki zao? Unaizungumziaje?
Ile swala kwa kweli sitaki kulizungumzia sana, ila nilizungumzie tu kwa uwepesi au kwa ujuujuu. Ile imeleta picha mbaya, ni picha mbaya ambayo sisi wasanii tujapenda, kwa sababu kwanza kitendo cha sawa, Harmonize alikuja amechelewa, alikuta tayari tushazika na tuko pale kwa ajili ya chakula na nini, maandalizi ya chakula, lakini kitendo cha Fid Q na Alikiba kutoka pale, sisi kutupa picha nzuri, kwa sababu kwanza Fid Q mimi namkubali sana, namchukulia kama brother yangu. Alikiba pia namkubali sana. Kitu ambacho kilitakiwa wasingeonyesha ile action ya kutoka. Sawa, hata kama kuna kitu kilikuwa kinawauma kwamba jamaa namna gani, sawa, ile ilitakiwa ile mwao. Kitendo cha kutoka fasta na kuondoka, mimi sijapendezwa nacho. Kwa hiyo sijapenda kiukweli.
Sawa, hujapenda.
Yeah.
Au tuseme ilikuwa ni muda umefika waondoke, au kuna kitu kilikuwa hapo katikati hatukielewi sisi?
Kama time ilikuwa imefika ya kuondoka, basi wakati ameingia mshikaji Harmonize wangetulia kwanza, basi wangerelax, wasalimiane ndani ya dakika kadhaa, alafu then wangechukua time. Lakini wakati mshikaji tu anaingia pale, yani walipoona tu mshikaji kaingia pale pale, nao ile wakachukua wakala buyu. Kwa hiyo ile bra zangu kama Fid Q mimi nasema sijapenda, Alikiba kama bra zangu pia sikupenda ile action.
Na maana kuna kitu nataka kusema, kuna kitu kinaendelea kati ya Fid Q na Alikiba na Harmonize.
Ile iko chini ya carpet. Hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu wao ndo wanajua nini ambacho kipo.
Maana mpaka pale watu wanashout kuna kitu wanakijua kipo chini ya carpet ambacho nawe kama msanii unaweza kukijua, ambacho unaweza ukatuelezea kama mtazamaji akakijua na yeye.
Mimi sitaki kuongea sana, ndio maana nasema siwezi kujua mawazo ya Alikiba au Fid Q aliwaza kitu gani au kuna nini ambacho kipo ndani yake.
Okay.
Ila mimi naomba tu, hebu wasanii tusiwe na bifu za kishamba. Hizi mimi naita bifu za kishamba ambazo hazina maana yoyote. Yeah.
Na maana hapa kuna kitu umetufumba kama mtazamaji na kusikiliza saa hizi. Maana pale tumeona watu wameamka sana wameondoka, lakini alivyoamka Alikiba na Fid Q, alipoingia nani Harmonize, watu wameshout sana.
Ngoja kwanza ujue.
Naomba niweke wazi, naomba niweke wazi, naomba niweke wazi.
Subiri. Fid Q ni mtu mkubwa. Hebu kwanza ngoja kwanza ujue.
Sawa, sawa.
Kuna level za wasanii watu, kuna watu wengi sana walikuja pale wakaondoka. Wengine hata kwenda msibani hawakwenda. Lakini level ya Fid Q na level ya Alikiba ni watu wengine tofauti. Sawa, japokuwa wote ni wanadamu, lakini wale wana vyeo ambavyo jamii inawachukulia kama ni watu wa tofauti. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha kuonyesha ile reaction, hawakuonyesha reaction nzuri. Hata mimi binafsi nilikuwepo pale, lakini
Au ni kusema alipoingia Harmonize ilionekana kwamba ni king ameingia wampishe kitu wao.
sasa hiyo inaonyesha kwamba sasa Fid Q na Alikiba, yani walionyesha kama wanatetema kwa yule Harmonize, wakati Harmonize ni dogo wao, ni mdogo kwao, ila kuna vitu ambavyo walikuwa wanaona, yani wanampa sana kiki Harmonize. Harmonize mtu wa kawaida, lakini mbona wao waliona kama ni yani sijui kaingia mbabe gani, unajua ndio kitu ambacho hata sisi kinatuchanganya, kwani kuna nini hapa katikati?
Hicho ndicho mtazamaji alikuwa anasubiria kisikize kwako.
Yeah.
Ni jinsi gani Harmonize yuko juu kuliko Alikiba kuliko Fid Q.
Sijasema hivyo mtangazaji. Mimi sijasema Harmonize yuko juu. Nimesema hivi, wao wanataka kumpa kiki aonekane Harmonize yuko juu kuliko akina Fid Q, wakati mimi nawakubali sana watu zangu. Nakubali sana.
Jamani, sijasema mimi, mmesikia Ogali kutoka Baridi Band ameongea mwenyewe kama mlivyomsikia kwamba Harmonize yuko juu kuliko Alikiba kuliko Fid Q. Kama unavyosikia hapa, nilikuwa kwenye duka la nani, Organ, karibuni, anapatikana Chanika mwisho, fika wapata jinsi kali, laba kali kama unavyoona.
Organi tunapatikana Chanika hapo. Vitu vyote kama unavyoona kuna singlet kali kaziama nini, support kazi, kuna madude yanakuja.
Support kazi yake, support kazi yake, ni msanii mkubwa tu. Kuna madude anakuja, karibuni sana, shout out sana mtazamaji.
Tunawakaribisha sana.
Karibuni sana.
Haina noma.
Pamoja sana.